Na mtazamaji, habari ambazo tunazipata sasa hivi ni kwamba Chief Justice Martha Koome huenda akatolewa na nafasi yake kuchukuliwa na Moses Wetangula, spika wa bunge la kitaifa. Kuondolewa kwa Rigathi Gachagua ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kuna watu ambao walikuwa wakuje kunufaika baada ya Rigathi Gachagua kufanyiwa impeachment, lakini mahakama ndo imesimamisha Deputy President mwingine asije akaapishwa. Wakati bunge la seneti liliweza kupiga kura na kumimpeach Deputy President Rigathi Gachagua, wale mawakili wa Rigathi Gachagua walielekea mahakamani na hatimaye waliweza kusikizwa na mahakama, kwa sababu mahakama iliweza kupeana conservatory order kusimamisha appointment ya Kithure Kindiki kama naibu wa rais ambaye alikuwa ameteuliwa na William Samoei Ruto. Na mahakama iliposimamisha appointment ya Kithure Kindiki, ni kama hili jambo halijamfurahisha William Samoei Ruto, kwa sababu kulingana na mipango ya serikali ya William Samoei Ruto walikuwa wamwapishe Kithure Kindiki siku ya leo tarehe 19 mwezi ni wa 10 mwaka wa 2024. Lakini mahakama ambayo inaongozwa na Chief Justice Martha Koome ndio imeweza kusababisha haya mambo yote ambayo yanatendeka sasa hivi, na ni kama huenda Martha Koome akaondolewa na nafasi yake ikachukuliwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula. Alafu hapo awali, mtazamaji wangu, kumbuka kulikuwa na habari ambazo zilikuwa zimechipuka zikisema ya kwamba Otiende Amollo alikuwa akuje kuchukua nafasi ya spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, baada ya Moses Wetangula naye kuchukua nafasi ya Chief Justice Martha Koome. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hii impeachment ya Rigathi Gachagua ilikuwa imepangwa vizuri, na vile ambavyo William Samoei Ruto anajitengenezea njia ya kuja kushinda tena pale mwaka wa 2027. Mtazamaji, kabla sijaendelea, ningekuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na pia mtazamaji, ningependa kukufahamisha kwamba siku ya kesho ambapo ndio wananchi watakuwa wanasherehekea ile Mashujaa Day, Wakenya wanasubiri waone kama Rigathi Gachagua atajitokeza, kwa sababu mahakama tayari imepinga kuapishwa kwa Kithure Kindiki kama naibu wa rais, na bado inamaanisha kwamba Deputy President Rigathi Gachagua bado ndiye anashikilia ile ofisi ya naibu wa rais hapa nchini Kenya. Na siku ya leo pia tumepata habari ya kwamba Rigathi Gachagua amekuwa discharged. Sasa hivi hayupo hospitalini. Na sasa kesho ndio Wakenya wanangoja kuona kama Rigathi Gachagua atazuiliwa kuingia kwenye ile sherehe ya kusherekea Mashujaa Day, ambapo William Samoei Ruto atakuwa anaongoza ile sherehe kule Kwale County. Na mtazamaji, kuna ujumbe ambao nataka kukusomea hapa kutoka kwa Miguna Miguna, lawyer ambaye amewahi kumwapisha Raila Amolo Odinga. Na Miguna Miguna ameweza kuelezea vile ambavyo serikali ya Kenya Kwanza imepanga baada ya kumuondoa Rigathi Gachagua, wamuondoe Chief Justice Martha Koome, nafasi ya Martha Koome ichukuliwe na Moses Masika Wetangula, alafu nayo nafasi ya Moses Wetangula ichukuliwe na Otiende Amollo. Haya, nayo nafasi ya Kithure Kindiki ambaye ni ya waziri wa usalama wa mambo ya ndani itachukuliwa na Kimani Ichung'wah. Hivyo ndio ambavyo serikali imejipanga tukielekea pale mwaka wa 2027. The Venerable Justice Chacha Mwita stay orders against the appointment of a new deputy president. The Chief Justice Martha Koome cannot preside over the swearing in of Kithure Kindiki, and assuming they manufacture a new Chief Justice to swear in Kindiki, no swearing in can occur past 2 p.m. No swearing in can occur over the weekend. And what will Ruto do when Gachagua shows up at Mashujaa Day event in a wheelchair, wherever Ruto is going to be? Will they lock him out of the function? A footnote, the CJ knows she is next in line to be Hounded out through Ahmed Nasir's mob justice so that Wetangula can be appointed the new Chief Justice, Otiende Amollo, the Speaker of National Assembly, and Kimani Ichung'wah as CS Interior. Hiyo ndio habari ambayo mtazamaji wangu tunaipata kutoka kwa lawyer Miguna Miguna kuhusiana na mpango wa serikali ya Kenya Kwanza kumbandua Rigathi Gachagua na pia kumbandua Chief Justice Martha Koome. Inaonekana ya kwamba executive haijakuwa ikifurahishwa na yale maamuzi ambayo yamekuwa yakitolewa na judiciary. Maamuzi ambayo yamekuwa yakitolewa na koti haijakuwa yakimfurahisha William Samoei Ruto, na sasa wanatafuta mtu ambaye atakuwa anawasikiza kwa kutoa maamuzi pale kotini. Leo hii kama Moses Wetangula ndiye angekuwa Chief Justice hapa nchini Kenya, hakuna kesi yoyote ya Rigathi Gachagua ingeweza kusikizwa, na tayari Kithure Kindiki angekuwa ameapishwa siku ya leo. Kwa hivyo ni kama William Samoei Ruto anajutia sana ni kwa nini alimuappoint huyu Chief Justice Martha Koome ambaye ameanza kupinga vile ambavyo yeye anataka kutengeneza serikali yake. Na pia hii broad based government ambayo ilitengenezwa na Raila Amolo Odinga pamoja na William Samoei Ruto ndio imekuja kuleta haya mageuzi yote. Unajua William Samoei Ruto anatafuta mbinu zozote za kuhakikisha kwamba atapata nafasi nyingine ya kutawala kwa muhula wa pili hapa nchini Kenya kwa njia yote iwezekanayo. Ndio umeona ameanza kuchukua wale watu wote ambao walikuwa wanapinga serikali yake, anawaweka karibu, na wale watu ambao hawakubaliani na wao kama Rigathi Gachagua, wao ameamua kujitenga na wao na kumteua Kithure Kindiki ambaye atakuwa anamsikiza. Unajua Rigathi Gachagua alikuwa anafanya mambo kivyake, lakini Kithure Kindiki ni mtu ambaye anaweza akamsikiza William Samoei Ruto na hawezi akafanya kinyume na matarajio ya serikali ya Kenya Kwanza. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini usiende mbali, nitakuwa naendelea kukuletea hizi habari vile ambavyo zitakuwa zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya, na pia siku ya kesho kama Rigathi Gachagua atajitokeza katika ile sherehe ya Mashujaa Day kule Kwale ama hatojitokeza. Lakini matarajio ya Wakenya wengi ni kwamba huenda akafika pale, kwa sababu ni sherehe ambayo inastahili kuhudhuriwa na president, deputy president na pia viongozi wengine kama vile maminista. Lazima wakuwe kwenye ile sherehe ya Mashujaa Day. Maji na kwamba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.
And if you do your best, I am confident that our public service will be in good hands today, tomorrow, going into the future. I must say this. Do not join the public service and hold back or shy off from contributing your ideas. There are no right or wrong ideas. We must always be prepared for a good idea